Heshima inaanza kula paka eh.
Twende ya, na wewe unakuaga na moyo wa kike toka ulivyo nkawaga kununa nuna.
Unaanza matusi.
Sema wewe ndio hivyo uwezaje kutaniana. Twende. Wasije wakatutafuta kule.
Aya, na huku wadala ndo hakuna.
Nimekuchagua kuwa askari mkuu kwa kuwa nimekuamini. Hivyo basi yanayotokea katika himaya yetu kama unavyoyaona, vita imeshamili, mapigano ndo kwanza yameanza kuwa makali zaidi, na askari wetu wanapungua. Hivyo basi lazima tufanye jambo. Chukua vijana katika kambi yetu, uwape mafunzo ili nao waongeze nguvu, kwa kuwa hatujawahi kushindwa katika himaya hii.
Wazo hili nililipata muda mrefu sana, lakini nilikuwa nafikiria kwamba ni muda gani sahihi tutaupata kuzungumza hili swala. Mimi nitafanya hivyo. Nitawakusanya vijana wote walioko katika himaya yetu
Inaonekana walikuwa na hasira sana mpaka kuhamia katika himaya hii. Naona umelima shamba kubwa sana la ufuta. Mungu awabariki.
Nilivyofika huku nilijikita sana kwenye kilimo. Kwa hiyo nikalima ufuta pamoja na mbaazi.
Ni jambo jema.
na nitahakikisha nawapa mafunzo ya kutosha na yenye nguvu ili wawe askari kwa ajili ya kupigania himaya yetu, kuiweka salama. Lakini lengo kubwa, na kuahidi tena na tena, mfalme, nitahakikisha nawaleta Kasoti na Kamivunda katika hii himaya wakiwa hai, ili tuwape adhabu mbele ya wanahimaya wote walioko katika hii himaya, na kuhakikishia hilo mfalme wangu.
Hivyo basi kumbuka, hii himaya haijawahi kushindwa tokea enzi za mababu zetu, na sisi ndio tunaoendeleza. Hatuwezi kufa kizembe. Fanya hivyo.
Wanahimaya wachache wachache sana. Sasa kwa sisi vijana tumekuwa wazembe wavivu sana kulima, tofauti na nyinyi mliotutangulia. Kidogo wazee wetu waliwafundisha jinsi ya kulima, jinsi ya kupambana.
Sasa kakaangu, mazingira kama ulivyoyaona, tumetembea sana.
Tumeanza kwenye shamba la ufuta, tumefika kule la bondeni la mpunga. Sasa katika hili shamba tuliloingia ndo shamba la yule mzee ambaye alokatukaribisha hapa kijijini. Hili ndo shamba lake la miwa.
Nimekuelewa dada. Kiukweli mzee ana maeneo mazuri sana. Na himaya hii kiujumla maeneo yao ni mazuri sana, tena ya kuwavutia. Ashukuriwe, maana hata bila yeye nyinyi msingepata hifadhi. Kiukweli Mungu ambariki sana kwa moyo aliokuwa nao mzuri.
Yaani yeye ndo katuokoa sana. Kwa sababu katika kukimbizana kule tulivyokuja kuangukia hapa na tulimkuta huyo mzee shambani. Ila alitupokea kama watoto wake wa kutuzaa. Na mpaka leo tunaishi katika hiki kijiji kwa amani na upendo sana.
Hamna shida dada, hii ni hali ya kawaida tu. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, basi watu wana himaya wanaweza kawa wanaongezeka na wanajenga tena nyumba.
Tunaendelea kuzunguka shambani au umechoka turudi nyumbani tukale? Maana tutakuta amepika kule.
Dada, kwa muda huu.
Kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo mwalikalembe mwalikalembe kalemba lembite kanga nangololo mwalikalembe mwalikalembe kalemba lembite kanga nangololo.
Safi sana. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi hapa, na hili ni agizo kutoka kwa mfalme. Vijana wote walioko katika hii himaya wafanye mazoezi na wakamilike kuwa askari wa kulinda himaya yetu. Kuanzia sasa nitawafanyisha mazoezi mpaka kuhakikisha mmekamilika na wote tunakuwa mashujaa kwa ajili ya kupigania himaya yetu. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha tunawaleta Kamivunda na Kasoti wakiwa hai katika hii ardhi,
Kwa hiyo itabidi tufanye kama tulivyoongea.
Kwanza mimi niseme tu kwamba ninashukuru. Na leo si ndio umesema usiku wa leo tusilale mapema, kuna maombi ambayo tutakayo kayafanya kabla ya kesho kudamka kwenda huko kwenye himaya tuliko kataka kuelekea ya Muhima.
Kwa hiyo inabidi leo tukirudi nyumbani tusilale mapema. Saa 6 ya usiku tufanye maombi ili tuende kwenye imara ya Muhima tukawasaidie na wale watu wengine.
Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kukulipa, kwa sababu watu wa kule katika ile himaya wanazidi kukuteketea siku hadi siku. Damu za watu zinazidi kukuteketea. Kwa mimi nina imani kupitia wewe tukienda kukomboa wanaimaya wale, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakupa maisha marefu sana, kwa sababu wale sio kuku.
ili wapewe adhabu wanayostahili kama wengine walivyopewa adhabu ambao walivunja mila na desturi za himaya yetu. Sawa sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Mwima!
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 Tunaweza kuendelea na majukumu yetu.
Wale sio vijogolo wale, sio wa ndege.
Sasa anavyoendelea kuwapunguza watu, ajue kwamba na yeye kwamba ufalme wake unateketea, atalindwa na nani?
Yaani anazidi kuteketeza watu kila siku. Kwa hiyo mimi nina imani dada, kupitia wewe kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa.
Mimi nimewaita hapa, kuna jambo kubwa sana ambalo limetukuta katika himaya yetu, ila hatuna budi kulipokea kwa sababu kila jambo lina mwanzo na lina mwisho pia. Nadhani sisi wote tunafahamu mke wa mfalme alikuwa anaumwa hivi karibuni, lakini mke wa mfalme leo hatuko naye tena, yaani amefariki dunia. Kwa hiyo nimewaita wachache kuwapa taarifa hizi ili kusudi mlifahamu hili swala. Kama mlivyojua taratibu na mila na desturi zetu kwamba msiba ulivyotokea, mfalme ndiyo atakayehusika kwa ajili ya kumzika mke wake. Hakuna mtu yeyote atakayeshiriki katika huo msiba zaidi ya yeye mwenyewe. Tusizungumze sana kwa sababu litakuwa si jambo jema kwenye himaya, lakini hata wakifahamu wana himaya wenzetu, basi ni ukweli wazi kwamba mke wa mfalme hatuko naye tena. Kwa hiyo nimewambia nyinyi kwa sababu leo ilikuwa ni zamu yenu kufanya usafi, kupika na kufanya shughuli zote za hapa. Kwa hiyo naomba mlitambue hilo. Lakini kuanzia sasa nafikiri Sikitu sasa atakuwa ni mke wa mfalme.